Mheshimiwa Bulaya, jiandae Halima.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na kushukuru. Nchi yoyote ambayo inahitaji kukusanya mapato kwa wingi na kuwatengenezea mazingira wazuri wananchi wake, wamekuwa wakiweka mazingira mazuri ya kodi. Yaani kodi zinakuwa rafiki, sio kubwa kulingana na biashara ya mtu anayoifanya. Lakini hapa katikati kodi zimekuwa kubwa kulingana na biashara ya Watanzania wanazozifanya na kumekuwa na malalamiko mengi. Je, serikali ina mkakati gani wa kuweka kodi rafiki ili Mtanzania ajivunie kulipa kodi ili kuchangia maendeleo katika taifa lake?
Asante Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Bulaya kama ifuatavyo. Serikali imeandaa mazingira rafiki ya ulipaji kodi, isipokuwa baadhi ya wafanya biashara wanakuwa ni wababaishaji katika biashara zao, baadhi yao. Lakini nalo niseme kwamba tunalichukua kwenda kulifanyia kazi.
Mheshimiwa Mdee.
Mheshimiwa Naibu Spika, swali la Mheshimiwa Tarimba lilisema serikali inachukua muda mrefu wa kufanya tax audit. Matokeo yake watu wanabambikiziwa kodi kubwa. Waziri umesema unataka ukafanya utafiti. CAG ameainisha kwamba kuna makesi ya kikodi yenye thamani ya zaidi ya trilioni 350.
Mheshimiwa Halima, uliza swali lako.
Trilioni 350 zimekwama kwa sababu ya kesi za kikodi. Unahitaji kufanya utafiti gani zaidi ujue swala la Mheshimiwa Tarimba ni muhimu?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango naomba kujibu swali la Mheshimiwa Halima Mdee kama ifuatavyo. Tuliposema kufanya utafiti lazima tujiridhishe, na kama kesi ziko mahakamani, Mheshimiwa Naibu Spika, tunaachia mahakama ifanye shughuli zake.
Asante.